Bado tuko kwenye birthday ya Wema Sepetu na sasa hivi niko na mrembo Tessy Chocolate. Mambo?
Poa, mambo.
Poa, umependeza sana.
Thank you.
Vazi la leo nani kazingatia?
Nimenunua.
Umenunua, umedesign mwenyewe?
Ya mwenyewe.
Umependeza sana.
Thank you.
Juu mpaka chini kiasi gani?
Kawaida.
Bei.
Kawaida tu.
Okay. Tessy, tumekuona kwa mara ya kwanza kwenye birthday ya Wema. Sidhani kama mna ukaribu huo, lakini ni mtu wako wa karibu, mna ushikaji ambao mkikutana sehemu mnasalimiana. Unamwongeleaje Wema Sepetu?
Kwanza this is not my first time. Lakini pia Wema, she's a very, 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 very good person. Yani when you meet her, you feel like you just feel happy. Yani you feel comfortable, you feel okay kuwa around na yeye. So she's a very, very good person. Yeah.
Chochote cha kumwambia kwenye siku yake hii ya kuzaliwa ikiwa anatimiza miaka kadhaa?
Namwombea umri mrefu, namwombea mafanikio, namwombea azidi kuwepo alipo na azidi na zaidi na zaidi. Our TZ sweetheart as we know, so aendelee kuwa zaidi ya TZ sweetheart, awe world sweetheart hivyo. Namwombea heri tu. Yeah.
Tanzania Sweetheart tayari mmelipitisha, aliendelee kwa Wema au kuna mtu baadaye mtampa?
Hilo si limepita kabisa. Hakuna mwingine.
Okay, na Tessy, sasa hivi mtandaoni watu wengi sana wanazungumzia kuhusiana na muonekano wako wa sasa hivi. Siri yake ni nini? Tulikuwa ulikuwa bonge lakini sasa hivi umekuwa kipota bo mwili fulani hivi.
Siri ni ile ile, mazoezi, diet, na balance chakula na nikawa nafanya mazoezi kwa muda mrefu. Yeah.
Comments nyingi sana wengine watu walikuwa wanafurahi, wamefurahishwa na hiki ambacho wanakiona kwako, lakini comments nyingi sana watu wamekuwa wakichukizwa. Kwa upande wako hazikukati?
Wakati naanza kupungua nilikuwa najua nataka nini. Kwa hiyo it's all about me, sio watu wengine wanawaza nini au wanasema nini. Kwa hiyo hakuna mawazo ya mtu ambayo yako nje ya mawazo yangu yakanikera au yakaniumiza. Hapana.
Lakini pia comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tessy, sasa hivi umechangamka sana tofauti na zamani. Ma video clip unacheza sana clip hivi. Ulifikiria nini kwenye hii issue ambayo imekuwa tofauti sana, watu wengi wamekuona ni umebadilika? Kwa upande wako ulifikiria nini? Idea ilikuwaje?
Okay. So chanzo kikuu nilikuwa nataka biashara ya pili kwenye biashara zangu. So nikafikiria what I can do ili kuwa na biashara nyingine. Nikafikiria niko na brand ambayo ni Tessy Chocolate, lakini for so long nimekuwa siitumii as inavyotakiwa. So nikaona naweza kufanya kitu kama comedy, naweza kufanya vitu vingi, lakini nilikuwa sijawahi kuamua kufanya au kuonyesha. Kwa hiyo ni katika hali ya kujitafuta kimaisha, kujikwamua, kutafuta riziki, hivyo hakuna sababu kubwa zaidi. Hiyo ndio sababu kubwa kwamba nilikuwa natafuta biashara ya pili ambayo itaniongezea kipato na nikafikiria kuikuza brand yangu. So kwenye kuikuza brand vitu kama hivyo lazima watu wategemee. Yeah.
Tutegemee kumwona Tessy kwenye tamthilia au comedy yoyote baadaye?
Yeah, tegemea sana.
DM za waandaaji wa filamu washakutafuta?
Busara za
Nyingi sana, tunashindana tu maokoto.
Happy birthday Tanzanian sweetheart, kipenzi cha Whozu na
Unataka shilingi ngapi Tessy?
Nyingi.
fahari ya Tanzania.
Kwa hiyo mmeshindana kwenye maokoto.
Happy birthday kwako, maana halisi ya
Yeah.
Ukimpata mtu ambaye unataka kile kiasi unachokihitaji unaweza ukafanya.
star Tanzania ambaye anaishi kwenye mioyo mingi sana ya Watanzania.
Of course, yes.
Kuna clip Aslay aliposti ukiwa na mwanao Moza.
Hukulazimisha, ila ulizaliwa kuwa star, kutoka Singida mpaka kuwa nembo ya
Nataka kujua idea ilikuwaje.
Okay, the idea was kuonyesha Aslay ana miaka 10 toka ameanza hii tasnia na ana nyimbo 100.
Tanzania. Nyaturu mwenye nyota yake mjini. Leo tunaienzi ile siku ya furaha iliyotujulisha kuwa rasmi umeingia duniani.
So idea ilikuwa ni kwamba katika miaka yake 10 alianza na Naenda Kusema.
Tunakukaribisha kwenye dunia yetu ambayo washindi hawashughulikii walioshindwa.
And katika nyimbo zake 100 angekuona nilikuwa najua inamhusu mtoto wake zaidi kuliko mahusiano.
Pambana ushinde mechi zako dada. Kwenye ulimwengu uliojaa motivation speakers, yafundishe masikio yako yajue tofauti ya kusikia na kusikiliza.
Kwa hiyo nikajaribu kugusa hizo engo ambazo nazifahamu kwenye kucelebrate miaka yake 10.
Ilisemwa kila pambazuko linakuja na bahati yake. Pongezi kwa siku yako Wema.
Yeah.
Tunaweza kuona penzi likarudi baadaye, Aslay na Tessy tukaona pamoja akimlea Moza, au ni issue ya kumsupport baba watoto?
Huenda leo umebahatika amani yako kuwa kwenye kapu moja na utajiri. Ichukulie hiyo kama baraka kipenzi.
Namsapoti baba mtoto wangu.
Hongera kwa hii zawadi ya umri Wema.
Yeah, hayo mengine hapana.
Hakikisha pumzi yako ina maana
Upo kwenye mahusiano lakini sasa hivi.
Yes, yes.
kubwa kwa ajili ya kesho yako inshallah.
Nani huyo?
Iko sirini.
Umeongeza namba hii, ichukue kama zawadi.
Tuzungumzie biashara ya Momo.
Vitanda vya hospitali vimebeba maiti nyingi sana kwenye asubuhi ya birthday yako.
Kwa upande wako biashara ikoje? Na tunaona sasa hivi unafanya vizuri, watu wengi sana wakiwa wakiisifia, lakini kuna watu ambao hawaijui.
Maisha yameshakupa chaguzi nyingi sana juu ya kipi kingesimama kama favorite kwako dada.
Kupitia Manara TV unaweza kuambia chochote kuhusiana na Momo Beauty?
Ishi kwa matumaini ya kuwa bingwa kwenye kila vita unayoshiriki.
Okay, Momo Beauty ni skincare brand ambayo inadili na ngozi na pia tunadili na ngozi za jinsia zote, wanawake, wanaume na watoto kuanzia umri wa miaka 8 na kuendelea.
Hakuna mkosefu aliyeandikiwa mlango wa hapana milele. Hakuna, hayupo. Wema Sepetu, wakitaka kukupa sifa ya kipaji chako usipokee.
Product zetu hazichubui kabisa, zinasaidia ngozi asili ya mtumiaji na pia zinaipa afya ngozi.
Waambie kama ipo tuzo ya binadamu bora kwa Mungu wa kushirikishe.
Lakini mbali na hayo yote, kwa wale wenye matatizo yote ya ngozi kama wanasumbuliwa na harara, chunusi, weusi wa makwapani, mapajani, makalioni, yani kama ngozi yako haijatulia, haijaseto, Momo tunakupa ile one skin tone bila kuchubua, yani hatuchubui.
Licha ya kila mrembo anayechipukia na kushika headline zote nchini, bado kila mwanaume anayewaza kuwa maarufu siku moja anawaza kuwa karibu yako. Umebarikiwa Wema. Happy birthday Wema Sepetu. Wakikuonyesha bei ya vile wanavyojivunia, watambie na vile visivyonunulika dukani.
So kama kuna mtu anataka si kujichubua, sio, hapana, sisi hatuna hiyo huduma.
Karibu Wema Sepetu 90.9 Furaha FM, kwani hapa furaha yako ipo ilipo.
Tunahudumia wale watu ambao wanajiappreciate na ngozi zao na wale ambao wameshaharibika na cream kali wanataka kurudi kwenye ngozi zao asili.
FM 90.9 Dar es Salaam, People's Choice.
Product zetu zinasaidia sana.
Ukaribu wako na Irene Uwoya sasa hivi ukoje? Kwa sababu kuna kipindi
Miaka yote hiyo bado mnamuuliziaga, hamjachoka?
Yes. Ukaribu wako na Irene Uwoya tunataka kujua ukoje, kwa sababu kuna kipindi fulani ulizungumziwa una conflict na Irene kutokana na issue ya kuhusiana na mahusiano, ni tuhuma zilikuwa zinaonyesha Tessy ulimchukua mpenzi wa Irene Uwoya. Sasa hivi ukaribu wako ukoje? Mna mazungumzo yote?
No, hatuna ukaribu na sijawahi kuchukua mume wa mtu and yeah, hatuna ukaribu wowote.
Mnaongea?
Hatuna ukaribu.
Okay.
Yeah.
Thank you sana, nikutakia usiku mwema. Bwana, huyu alikuwa Tessy Chocolate, mimi naitwa Miss Dylan, nyuma ya kamera Anya Mtumbadi.